Serikali yenu inatambulika kwa matendo yake. Matendo yake ni yapi? Hapakuwa na lami Geita, leo lami ipo. Hapakuwa na taa za barabarani, leo taa zipo. Hapakuwa na chuo cha VETA, leo chuo kipo. Hakuwa na mradi mkubwa wa maji, leo mradi mkubwa wa maji upo. Anakuja mgeni amelala siku moja, anataka kuijua Geita kuliko wewe, na wewe bahati mbaya unampigia makofi. Mpigie ili kesho aache hela ya soda pale alipolala tupate fedha. Hatuna matatizo. Lakini kwa habari ya mtu kuja kutuambia habari ya maendeleo ya Geita, tunaijua Geita, wengine tumezaliwa vitovu vyetu vimezikwa juu ya ardhi hii. Tunajua hali tuliyokuwa nayo kabla na sasa. Cha Geita jale hombunze kale. Bano ba urokigasha wengi kabunze mguru yale mnale na mbunze mguru Geita. Maliza hena abantu ntaka ngumpito bali mlemba kura hapa maendeleo bado, sijui wabunge wamelala. Kwani akikwambia umelala na wewe hujalala na kuhusu nini? Kwani mimi ukiniambia wewe Doto ni mweupe mno, mimi nanihusu? Mimi sinajijua ni mweusi. We baki na macho yako, alafu mimi nadunda nasonga mbele, maendeleo yanakuja, si ndio? Sasa mama alitupa maelekezo. Alivyokuja ziara hapa akasema anataka mgogoro wa vigingi Geita uishe. Na ngoja niwaonyeshe tofauti. Huku kwingine kote tulikuwa tunaunda kamati. Mama hakuunda kamati. Akamuita mmiliki mwenyewe wa GGM, na mimi nilikuwepo na wale waliotajwa na Msukuma tulikuwepo. Akawaambia, sitaki nikienda Geita nikute malalamiko ya watu wanalalamikia uwepo wa migogoro ya vigingi. Nendeni mkalimalize. Mmiliki wa GGM akamwambia rais kwamba hili naenda kulifanyia kazi. Tumeanza kulifanyia kazi. Nataka niwaombe, hebu mtupe subira. Hili jambo ni la muda mrefu. Kuna mambo yana historia ya miaka mingi, lina mgogoro wa miaka 23. Na kaka yangu Kanyasu, wewe pale wilayani, pale wizarani kwetu huwa tunamuita Vigingi. Katibu mkuu yuko hapa. Tunamuitaga bwana Vigingi kaja. Nekenehu urunguma na ngweze kashi kama shikingi kaketa. Kwa sababu gani? Ye kila siku ni masuala ya vigingi. Nataka nikuhakikishie kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili jambo tuko mwishoni, mtuachie tulimalize, ili tukisha kulimaliza ninajua yataibuka mengine, lakini la vigingi na maeneo mengine tujue mambo yafuatayo. Wale wenye ardhi yao walio kwenye vigingi wanalipwa fidia, wanapisha au wanaachiwa ardhi yao. Tukimaliza hilo tunakuja la pili. Kama unawaachia ardhi umekaa nayo kwa miaka yote hiyo, unawaachaje? Hiyo ndo la pili. La tatu, kama unawalipa fidia, unawalipa fidia na vitu gani? Kama unasema nataka niwajengee nyumba nyingine, nyumba nyingine ipi? Hayo mambo yote ni hesabu, si ndio jamani? Utocha ndogo tena mbele Msukuma keke jene hicho hesabu tu moja na moja mbili, yaya lazima mje pole pole. Na ndicho hiki tunachokifanya. Tunataka kila mmoja mwenye ardhi yake iko kwenye vigingi ijulikane anaachiwa ardhi yake au analipwa fidia. Na kama anaachiwa ardhi yake kwa sababu kwa miaka mingi alisubirishwa kwa notisi ya mgodi, basi notisi hiyo ijulikane, maana yake ni hela. Hakuna cha bure hapa. Tulifanya hivyo Nyamongo, kule kulikuwa na watu walikuwa na ardhi, mgodi ukasema hatuhitaji ardhi. Nilienda nikawaambia sawa, hamuhitaji, kaeni na ardhi yenu, lakini mnawaachaje? Wanalipwa hela ya fidia, inaitwa hela ya kusubiri, kwa sababu hata kusubiri na kwenyewe ni gharama. Hamona zengi gorofi kimkaniwelege naleke nuke januke jangana. Kwa hiyo lazima tuelewane. Kwa hiyo Mheshimiwa Kanyasu uwe na subira, na Mheshimiwa Msukuma uwe na subira. Haya mambo mengine ndani kwa ndani mtaona yanatokea. Na mimi siko hapa kusema uongo. Mimi hapa ni nyumbani. Nikisema uongo kesho nitaenda wapi? Si ni hapa hapa? Kwa hiyo twende pole pole. La mwisho ambalo nataka nizungumze ili mwenyekiti aseme. Nataka nimuelezee mtu mmoja anaitwa Constantine John Masanja Kanyasu, mbunge wa Geita mjini. Kanyasu una uwezo wa kumwangalia ukadhani yuko sawa tu kila wakati. Yaani ukimwona unaweza akikasirika huwezi kujua, amefurahi huwezi kujua. Kama kuna mtu mmoja ambaye mimi ni mwalimu wangu wa siasa, mmoja ninayeweza kumtaja, achilia mbali Msukuma ambaye alikuwa mwenyekiti, mimi nikiwa mwenyekiti wa wazazi hapa. Kanyasu, nikiwa kijana mdogo najifunza siasa, wanatutuma kapandisheni bendera, alikuwa Kanyasu. Akiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, tunakuja mpaka huku Geita. Huyu alikuwa bosi wetu sisi vijana wake. Akiwa anahutubia ni mrefu, tunasimama nyuma yake, tunaitwa Green Guard.
Ile hungana bebolo wemera kababa gedele ni nkoti. Baba huyu ni mtu mwema mno, na kwa sababu hatuko kwenye kipindi cha kampeni, wanaweza wakatokea watu wakamsema Kanyasu, waacheni wamseme, kwa sababu kusemwa ni sehemu ya maisha, na kwa kweli kusemwa kunakamilisha ubinadamu wetu. Hauwezi kukosa watu wa kukusema. Muhimu wale wanaosema waseme ya kweli, kwa sababu wanachuma dhambi wataikuta hesabu mbinguni.